Niko hapa maeneo ya Sweet Corner, maeneo ya Karakata hapa, na kama nilivyowaambia mwanzo, mada kuu ya leo ni kwamba mapenzi ni pesa. Waswahili wanasema mapenzi ni pesa, lakini kwa upande wako wewe unasemaje? Mapenzi ni pesa ama sio pesa? Niko na Waswahili wenzangu kutoka mtaa huu hapa wa Sweet Corner, usio? Unaitwa nani?
Naitwa Abu Bakari.
Wewe ni mzaliwa hapa?
Ya, mimi mzaliwa hapa hapa.
Sasa leo tumekuja na topic inasema kwamba mapenzi ni pesa. Naamini umeisikia na umepata kuelewa mapenzi ni pesa. Kwa upande wako mapenzi ni unachukuliaje?
Kwa upande wangu mimi mapenzi si pesa, mapenzi ni upendo, kwa sababu pesa huja baadaye ndani ya upendo. Katika mapenzi, pesa ni kitu ambacho kipo kinachotumika, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinahitaji mwanamke avipate, kuna mahitaji ambayo inabidi ahitaji apewe ili yeye azidi kuishi na azidi kuendelea na mtu kama yule. Kuna wengine kwa upande wao na mapenzi ni pesa, lakini si pesa, si kweli, kwa sababu unaweza kumpa pesa na mapenzi ya kweli yasifanye nini, yasiwepo. Ila kwa mtazamo wangu mimi, mapenzi si pesa, mapenzi ni upendo wa kweli na upendo wa dhati, na pesa huja ndani yake ya mapenzi, bali kuna upendo wa kweli na upendo wa dhati.
Bwana sawa, wewe unaamini katika maisha ya sasa hivi kweli kuna hiyo scenario kwamba mapenzi sio pesa na mkaishi vizuri na mwanamke wako?
Kwa dunia sasa hivi kwamba si kwa asilimia kwamba wote mapenzi ni pesa na si kwa asilimia wote kwamba mapenzi si pesa. Hapana, kuna hapo ni kuna distance, kuna asilimia ambayo kuna upande wao wengine kwa wanaona mapenzi ni pesa na kuna wengine mapenzi si pesa.
Mm. Mm.
Ila kwangu mimi wapo kwa wanawake ambao kwao mapenzi si pesa, wapo wanawake unawapata na wanapatikana, hiyo wanapata kwa njia ipi?
Lakini kwa sasa hivi maisha ya sasa hivi hata wewe ukitazama unaweza kama mshahidi, wanawake wachache sana ambao wanakuwa hawapendi sana pesa, wanakuwa mapenzi ndio yanaanza kabla ya pesa. Unalijua hilo?
Hiyo nalijua.
Katika hali ya kawaida maisha yetu ya sasa hivi wanawake wengi sana wanazingatia zaidi pesa kuliko mapenzi. Wewe unazungumziaje hasa kwa maisha sasa hivi? Kwa sababu nakuelewa, lakini kwa maisha sasa hivi yako hivyo.
Kwa maisha sasa hivi yamebadilika. Kwa maisha sasa hivi wanawake wengi huwa wametanguliza pesa mbele, na pia inakuja pesa mbele kutokana na dada zetu jinsi wenyewe wanavyojiweka.
Ndio.
Ndio maana sisi hata sisi watu wa kiume tukimpata mwanamke akipeta tunakuwa na ile hela ya kutanguliza pesa mbele, kumbe si kitu cha kweli. Kuna mwingine akatanguliza pesa mbele na sikupende.
Sasa unaamini vipi? Kwa sababu mwenyewe umekubali hapo kwa maisha ya sasa hivi, na tunazungumzia hasa maisha ya sasa hivi, hatuzungumzii wakati uliopita. Dunia ambayo tunaishi sasa hivi inahitaji sana pesa. Wewe unateteaje hoja yako ya kusema kwamba mapenzi sio pesa?
Hoja yangu
Basi kwa sababu nashindwa kukuelewa, unajua.
hoja yangu mimi natetea kwamba mapenzi si pesa kwa sababu sijapata mwanamke ambaye kwangu kwa mapenzi ni pesa. Mimi kwangu napata mwanamke ambaye mapenzi ni mapenzi na pesa kufuata na nani kwenye mahitaji ambayo inabidi nimpatie.
Kwa hiyo wewe unaamini mapenzi yanaanza na sifuri kwenda kwenye moja, kwa maana ya sifuri upendo, moja pesa.
Yeah.
Kwa hiyo pesa inafuata.
Haiwezi haiwezi katimia 10 bila kuwa na moja chini.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, sogea hapa. Mdogo wangu ama kaka yangu,
Nilikuwa na mchumba,
ulikuwa na mchumba, imekuwaje?
mchumba alikuwa anataka hela, ila nikimwambia mapenzi si pesa, tunaanza moja, tukifika mbele tutaipata hela sisi wenyewe, tupambane.
Ndio. Lakini akashindwa.
Akashindwa kuvumilia,
Sasa hivi umepata mchumba mwingine.
sijapata.
Wewe unadhani kwamba huoni kama ni tatizo kama kwa sababu huna pesa, kazi unayo?
Kazi ninayo,
Sasa kwa nini ulikuwa unashindwa kumudu mpenzi wako?
siwezi kumudu kwa vile anapenda hela. Hapo
Alikuwa anapenda hela kwa mahitaji muhimu ama alikuwa anapenda pesa kwa matumizi yapi?
matumizi mabaya, mara kusuka, kwenda kwenye naniliu, kwenye masherehe ya rafiki zao.
Sasa ndio utaratibu wa Waswahili jamani, na hapa tunazungumza maisha ya Waswahili eh? Eh.
Utaratibu upo, ila angalie na kiasi.
Hem, tetea hoja yako, hem, tetea hoja yako vizuri.
Utaratibu upo, ila angalie na kiasi tunachopata.
Mimi naona kama wewe ndio tatizo, au wewe unasemaje?
Ah, mimi sio tatizo,
Wewe tatizo bwana, kwa sababu gani? Mwanamke wako anataka matumizi halali kabisa. Kusuka hiyo ni kawaida kwa wanawake zetu.
kusuka ni kawaida, ila anaangalia na kipato tunachopata.
Eh, mm. Eh bana, eh, mm.
Pata 10,000 tutakiwa tule, alafu mambo mengine baadaye.
Eh bana, wewe unamuelewa kweli? Mimi simuelewi kwa sababu Anasema mapenzi sio pesa. Ameachana na mpenzi wake kwa sababu ya pesa. Mpenzi wake anaomba mahitaji muhimu kabisa, lakini dakika ya mwisho anasema mahitaji yao ni sio kusuka tu, kitendo cha kusuka na kufanya mambo mengine kama mwanamke, hiyo ni tatizo kwako wewe?
Mpaka hapo mdogo anazungumza kijana wangu mdogo wangu kwamba ni yeye kwamba tatizo lake lipo kwamba ujue sasa hivi kuna wanawake ambao kila baada ya wiki au kwenye wiki ni shughuli daily. Yaani kwamba kidogo ikaa baby 10,000, baby 20,000, baby hivi na hivi. Kuna kuta mwanamume ona hapa kuna mwanamke mwenye mapenzi ya kweli, kwamba yule mwanamke ameweka pesa mbele kuliko mapenzi mbele. Kwa ndio maana mwenyewe akaamua kufanya nini, kudoubt, kuachana naye, kumove on.
Bana, mimi nataka kuambia tu, hii ni Mtama TV, mimi ni Morani, au sio? Mapenzi sio pesa, sawa. Kuna wengine wanasema mapenzi ni pesa, lakini kitu cha msingi kwa wewe kijana mwenzangu, kwa wewe ambao unaniangalia, tutafute sana pesa, kwa sababu wakati mwingine mapenzi yanatengenezwa na pesa. Yanaweza yasiyo pesa, lakini mapenzi yanatengenezwa na pesa, na pesa ndio kitu ambacho kimezunguka katika kila hali ambayo tunapitia. Kwa hiyo tupambane, tutafute sana pesa. Visa vya kuachana, kuachwa vinatokana sana na pesa wakati mwingi sana, hasa katika maisha ya sasa hivi. Mimi ni Quality Morani, tunarudi.